Ndivyo sehemu zako za siri zilivyokuwa sasa hivi, yaani ni pambo tu.
Mm.
Yule binti akawa amesikia ile kitu pale pale, akaniuliza, na maana wewe una shida ya nguvu?
Mhm.
Nikamwambia ndio, mimi nina shida ya nguvu.
Ndio.
Akaniuliza, umezaliwa nayo au? Nikamwambia hapana, sijazaliwa nayo. Mwanzoni nilikuwa vizuri tu, lakini huyo binti sasa,
Nani huyo akakuuliza? Sasa binti kwani hukuwahi kumweleza?
yule binti alikuwa hajui.
Haukuwahi kuna nini?
Yule binti mpaka hapo unavyoona, sawa, hatukuwahi kufanya naye kitu chochote.
Eh.
Alikuwa safari, alikuwa ameenda Arusha, akawa amerudi.
Sawa. Mm.
Siku amerudi ndo ambao kesho yake sasa asubuhi ndo siku hiyo tumeamkia kuja kwa nani, nikamwambia nisindikize, kuna sehemu na kwenda.
Sawa. Sawa.
Akaniambia sasa, kama mwanzo ulikuwa vizuri, ina maana hii itakuwa ni mambo tu, labda kuna mtu kakuchezea pengine.
Mm. Mhm.
Nikamwambia pengine inaweza ikawa ni hivyo. Sasa binti akawa ameujua ukweli wangu, lakini cha ajabu sasa yule binti hakunisusa wala hakunitenga.
Eh. Ndio. Sawa.
Yule binti mara kwa mara alikuwa anakuja pale kwangu, anakuja anaingia, anakuja mchana, bodaboda inapaki pale nje, anateremka, mimi natoka, nampokea, tunaingia ndani.
Eh.
Sasa watu wakawa wakiona vile yale mazingira, binti anakuja, tunakaa mpaka jioni kabisa, pengine analala, anaamka asubuhi.
Okay.
Wakawa wakaanza tena kugeuza maneno kwamba waliozusha jamaa huyu bana, huyu jamaa ni Anisi ni waongo, huyu jamaa ana nguvu bwana.
Mm. Ndio.
Sasa huyo binti unafikiri humu wao anafanya naye nini?
Mm.
Mwanamke kweli anaweza kukubali kukaa kaa tu hivi mwanaume hamna chochote anachomfanyia kweli?
Ndio.
Ah, ni uongo. Kumbe mimi akija yule binti mule ndani, tunakula, tunamaliza kula, tukishashiba tunakunywa tu pombe mule, tukishalewa ni kulala.
Sawa.
Kiamka asubuhi nampatia hela bana ya matumizi, anaondoka, anapanda bodaboda wake, anarudi na nyumbani kwao.
Mhm.
Yale maisha tukawa tumeenda tunaishi hivyo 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 hivyo. Sasa mwisho wa siku yale mambo yakafika mpaka kwenye familia yetu sasa.
Mm. Familia yenu.
Kwetu nyumbani zile taarifa zikafika.
Okay. Mm.
Na aliyezipeleka zile taarifa alikuwa ni mwanamke wangu mimi.
Mm. Eh.
Alifika
Aliamua akaseme.
nyumbani, baada ya kukaribishwa pale nyumbani,
Mm.
akaanza kutoa siri zote. Siri zote akaanza kuwaambia.
Aha.
Sasa pale nyumbani mimi si wamenichukia?
Ndio.
Mimi ni wananichukulia mimi ni mtu hatari, yani ni mtu muuaji. Bas akaanza kuwasimulia, bana yule bwana alisafiri.
Mm.
Kasafiri, alivyokuja kurudi kutoka safari zake huko,
Mm.
akaja hapo sasa anapiga story na mawifi zake.
Okay.
Anawaambia alivyorudi, mimi nikashangaa tukabadilika ghafla.
Mm.
Ghafla tukabadilika. Mwanaume akawa yani sio mtu wa kupandwa na hisia, yani unamshika yani shika kila kona lakini hisia hana.
Eh.
Sasa nikawaza huyu mwanaume nakaa naye, mwanaume hafanyi chochote, ndani tunakaa kama mapicha. Kuna maana gani? Mimi nikaamua kuondoka.
Okay.
Hapo sasa nyumbani na wao ndo wakajua kwamba mimi sasa hivi siishi na mwanamke, mwanamke kanikimbia, mtoto naye ameondoka naye. Kwa hiyo niko peke yangu na wao wamenitenga.
Sawa.
Kwa hiyo maisha yangu sasa yakawa ni ya hivyo hivyo, niko single. Na enjoy zile pesa, nikifika kwenye matumizi na enjoy pesa.
Mm.
Ni enjoy pesa. Ila ikifika kile kipengele nahitaji kutoka na mwanamke, hapo majuto ndipo yanapoanzia.
Ndio. Okay.
Sasa nikaona hii hali haiwezekani iwe hivi. Haiwezekani mimi kila siku nikae hivi.
Mm.
Nilichokifanya nilifunga safari mpaka Iringa.
Mpaka?
Iringa.
Okay.
Fika Iringa nikapanda pale gari mpaka Makete.
Mm.
Fika Makete pale nikawa nimechukua usafiri wa bodaboda, nikamwambia bodaboda ninakukodi, tunaenda polini ndani kabisa kule.
Sawa.
Yule bodaboda akaniuliza unaenda kufanya nini? Nikamwambia kuna kitu naenda kufuata kule.
Mm.
Wewe twende nipeleke.
Mm.
Nikamkodi yule bodaboda, akaniambia utanipatia 20,000. Nikamwambia sawa, twende. Tukawa tumekwenda na yule bodaboda. Kwenda na yule bodaboda mpaka jirani na mazingira kwa mzee pale. Fika pale akawa ameniacha, nikateremka. Nikawa nimeteremka kwenye bodaboda. Teremka kwenye bodaboda, nikaa nimefika mpaka eneo la pale kwa mzee. Yule bodaboda akawa amerudi, nikawa nimebaki pale. Niko pale kulikuwa na ukimya sana, yani ukimya umetanda sana. Vile vijumba vya mzee naviona, lakini pale ni kama hakuna mtu. Nikafikiria mzee atakuwa ameenda wapi? Au ndo wamenikimbia, wamenifanyia kunifanyia, wamenikimbia. Sijakaa saa, nikasikia nakaribishwa. Karibu. Kuja kugeuka nyuma, kuja kumuona mzee. Karibisha. Kijana wangu karibu. Kamwambia asante sana mzee. Za huko ulikotoka nikamwambia ni nzuri. Hapa ni kwema, ni kwema. Nikamwambia mzee wangu, mimi sina mengi ya kuzungumza ise. Kitu kilichonileta hapa kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa naomba kama kuna kosa ambalo nimekukosea pengine unisamehe. Na nilikuwa naomba unibadilishie. Ili sharti ulilonipa mzee wangu ni gumu. Siliwezi, huwezi kuwa mwanaume halafu nguvu huna. Kwa sababu wewe unakuwa ni pambo, sio mwanaume tena. Wewe ina maana kwamba wewe kukaa ndani na mwanamke wako wote mnakuwa ni wanawake, hakuna kitu mnakuwa mnafanya. Yule mzee alicheka sana, akaniambia sisi huwa tunatoa maagano haya, mtu ayakubali mwenyewe kwa kinywa chake. Hatumlazimishi mtu kuchagua kitu, ila mtu anachagua mwenyewe. Wewe ulichagua pesa, sisi tulikuomba kitu kutoka kwako, lakini vitu tulivyokuomba tulikuomba vitu vitatu, wewe ukaamua kutupatia kimoja. Ulisema unampenda mke wako, unampenda mtoto wako, ina maana nguvu kwako hazikuwa na umaana, sisi tumezichukua. Kaambia mzee wangu, naombeni mnibadilishie. Yule mzee akaniambia waliokupa hizo pesa sio binadamu kama ulivyo wewe, na wao hawafikirii kama unavyofikiria wewe. Fikra zao ni tofauti kabisa, wale ni majini. Kaambia ni majini? Kaniambia ndio, wale sio binadamu, wale ni majini. Kaambia basi mzee, hebu zungumza nao basi mnifanyie hata wepesi kidogo, angalau iwe nasimama hata mara moja moja tu. Yule mzee akaniambia haiwezekani na hawezi wakakubali. Ukijaribu kuambia swala kama hilo, unaweza ukakosa pesa, ukabaki ni fukara na nguvu na zenyewe ukakosa, ukawa ni wa hivyo hivyo. Nilikaa chini nikafikiria, nikawaza, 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 nikamwambia kwa mzee unanisaidiaje? Mzee akaniambia mimi sina cha kukusaidia, cha kufanya wewe rudi tu, geuza njia urudi nyumbani kwako. Basi nikaa nimetoka pale, kawaza sasa hapa stendi nafika lini? Nikaanza kutembea tembea, nikatembea, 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 nikatembea kwa mguu. Sasa umbali ule, nikaa nimempigia simu yule boda, nichukua namba yake, nikamwambia bana niijie, issue niliokuwa nimeifuata huku nimekwama, natakiwa nirudi leo leo. Yule boda akawa amekuja, tukakutana njiani, mdau nimeshatembea nimechoka, akanibeba moja kwa moja tukarudi mpaka Makete. Fika Makete pale, nikaa nimechukua ice gari ndogo moja kwa moja mpaka stand Iringa. Fika Iringa nikaa nimechukua loji. Yeah. Nikaa nimechukua loji, nikaa nimepumzika. Basi. Sasa wakati nimepumzika kwenye ile loji, niko Iringa. Usiku ule niko nakunywa pombe.
Nikatokewa na wale watu watatu, Waarabu watatu ambao walinipa nini? Walinipatia yale maelekezo, wao ndio waliofungulia riziki yangu sasa kwenye upande wa giza. Wakanitokea niko mule lodging. Wote watatu wako safi kabisa. Wakaniambia, sisi unatuona hapa sio binadamu kama wewe. Sisi ni majini na sisi ni mawakala wa kuzimu na duniani. Mimi naweza nikatembea kama binadamu na pia nikijigeuza umbile langu hapa, wewe huwezi kukaa. Mimi sio binadamu mwenzio, japokuwa unaona na muonekano wa binadamu. Nikamwambia hayo mimi sitaki kujua, nyinyi ndio mliochukua nguvu zangu. Cha kufanya naombeni mrudishe nguvu zangu na mnibadilishie maagano. Wakaniambia haiwezekani, hatuwezi kubadilisha maagano. Tofauti na hapo, wewe tukunyang'anye mali na ubaki hivyo hivyo, nguvu hauna. Ina maana uwe fukara, maskini wa kutupwa, alafu na nguvu we hauna. Kaambia hapana, msinifanyie hivyo jamani, kwani mimi na nyinyi tuna ugomvi? Nikawa mpole pale sasa, ninawaomba, nimeshagundua sio binadamu wa kawaida. Wakaniambia wewe maamuzi yako uliyatoa kwa kinywa chako na kutoka rohoni, ulichagua wewe mwenyewe. Cha msingi vumilia, vumilia tu, muda ukifika utabadilishiwa. Si. Wakawa wameondoka wale watu, niko pale najiuliza maswali ni mengi. Yaani sasa akili nimeshaelekea kuwa kama mweu sasa, muda huo nakunywa mipombe tu, ni mipombe pombe na mimi, pombe pombe na mimi. Niko nafikiria, basi pombe zikawa zimenizidia, nikawa nimelala. Kalala pale, palipokucha asubuhi nikawa nimepanda gari sasa stendi kwa ajili ya kurudi. Muda huo mzee ameshanikataa. Mzee hataki tena mambo yangu, hataki kusikia chochote kile. Mzee ananiambia unataka kukiuka masharti. Hautaki kukiuka masharti, maagano mwenyewe ulichagua mwenyewe, tulikuonyesha, lakini ukachagua mwenyewe tuchukue kitu gani? Tumekichukua. Leo hii unakuja kutuambia tukurudishie, tukubadilishie, kwa nini? Kaambia mzee wangu. Basi nimetoka pale moja kwa moja mpaka stendi. Fika pale stendi, kata tiketi kwenye gari kwa ajili ya kurudi sasa Shinyanga.
Okay.
Kata tiketi, nikaingia kwenye gari, nimekaa, safari moja kwa moja mpaka Shinyanga. Nikafika yani nikiwa nimechoka sana.
Mm.
Mwili umechoka, akili imechoka. Kafika nikaoga, nimemaliza kuoga kama kawaida, nikampigia simu bodaboda akaniletea bia. Mimi nikawa ni mtu wa pombe tu sasa hapo. Yaani ni stress tu.
Mm.
Basi siku hiyo ikawa imepita, kesho yake sasa
Mhm.
akaja mke wangu pale kwa kushtukiza.
Eh.
Fika pale akiwa peke yake. Fika pale kamkaribisha ndani, akaingia.
Ndio.
Sasa tumekaa pale. Sasa nampigisha story nyingine, akanambia mimi hapa sitaki kuongea na yeye kitu kingine chochote.
Ah.
Ninachokitaka mimi ni talaka. Ndio kitu ambacho nimekifuata hapa.
Mhm.
Nikaanza kujitetea, talaka? Unataka talaka kwa nini? Mwanamke kaongea sababu, wewe mwanaume gani?
Eh.
Mwanaume upo upo tu kama picha. Yaani upo kama sanamu tu humu ndani. Hatufanyi chochote kile.
Mm.
Wewe unataka mimi nishiriki na nani sasa? Alafu bado nyumbani kwenu una skendo, unawatoa ndugu zako kafara, mpaka mama yako umemtoa kafara. Maneno akaongea maneno mengi sana.
Eh.
Sasa na mimi nikajifikiria kweli, hata kama nikikataa kumpa talaka sasa huyu unakuwa nafanya nini?
Aha.
Sitakuwa ni aibu mara mbili akiendelea kukaa na mimi hapa. Nikaona bora nimpe talaka yake.
Mm.
Nikamcholea talaka yake, nikamwandikia, kampa. Kamwambia ondoka. Na aliondoka, hakutaka hata swala la kugawana mali wala nini.
Kwa nini hakutaka kugawana mali?
Hakutaka kugawana mali ni kwa sababu nahisi maana zile mali zilizomo mule ndani, vile vitu vilivyomo mule ndani nilivinunua kwa pesa ambazo nilizipata huku kwa yule mzee.
Mm. Eh. Mhm.
Umeona?
Sawa.
Zile thamani za mule ndani.
Mm.
Kwa hiyo zile zilikuwa haziendani na yeye. Yaani zile mali zilikuwa zinanihusu mimi tu. Kwa hiyo hata yeye alipumbazwa akili.
Ah.
Ya, alipumbazwa akili. Hakuweza kukumbuka kudai mali wala nini.
Sawa.
Alibeba karatasi ya talaka akaondoka zake. Tena kwa hasira, aliondoka kwa hasira kabisa.
Mm.
Nikaona haya maisha sasa, mimi nitaishi hivi mpaka lini? Nitakuwa nasusiwa mimi mpaka lini?
Aha.
Mtaani nimetangazwa mambo mengi.
Ndio.
Basi nikaa nimekaa pale. Sasa nilichokifikiria kwenye akili yangu ni kwamba nitafute waganga sasa.
Eh. Utafuta waganga. Sawa.
Nitafute sasa waganga. Kati ya waganga nitakao watafuta, nitafute mganga ambaye ni mkali, ambaye anaweza akanisaidia.
Mm. Aha.
Siku moja nikawa nimeamka asubuhi vizuri, kaenda mpaka sehemu moja wanapaita Negezi,
Okay.
Shinyanga. Kule kulikuwa na mganga mmoja mbibi fulani hivi.
Mm.
Nilikwenda kule, fika kwa ule mbibi, kapiga ramli zake pale, akawa ameniambia bana, shida yako wewe nimeshaifahamu na nimeshajua shida yako inatokana na nini.
Eh.
Akanielezea kabisa vizuri, nikaona huyu bibi ni mkali, huyu mbona amegundua shida kabla sijamuelezea.
Ndio.
Akanipatia madawa dawa pale, kanipatia madawa dawa pale, akawa ameniomba hela.
Mm.
Kampa hela, nikachukua zile dawa, kaondoka.
Mhm.
Sasa nikawa nahangaika sasa na madawa.
Mm.
Natumia zile dawa, nikazitumia. Tumia zile dawa ndani ya wiki.
Okay.
Nikasema sasa hapa ngoja niende nikafanye jaribio. Sasa nikawa ninatoka
Eh.
naenda pembeni kidogo kwa ajili ya kukutana sasa. Nilitoka pale nikaenda kwenye baa kwa ajili ya kukutana na yule binti.
Okay.
Yule binti ambaye anaijua siri yangu.
Mm.
Nilimuita nikamwambia naomba unisaidie kwa hili. Mimi hapa nimetoka kwa mganga, nimetumia dawa. Wiki nzima hii mimi nimetumia madawa.
Mm.
Sasa nataka nijaribu. Yule binti akaniambia sawa, haina shida. Basi nikawa nimechukua chumba.
Mhm.
Kaingia naye loji hapo.
Eh.
Sikutaka tena kufanyia kule nyumbani hayo mambo.
Ndio.
Yaani nyumbani pale sasa nikawa ni mtu wa kuingia usiku, mchana sionekani.
Mm.
Nikitoka ni asubuhi sana. Kaingia room kama kawaida, tukajiandaa sasa kwa ajili ya kushiriki tendo.
Mm.
Nijiandaa kwa ajili ya kushiriki tendo.
Mm.
Yaani nilijikuta tu yani kabla hata hajaanza kunitomasa yule binti.
Mm.
Yaani nimelegea ghafla, nasikia mwili nguvu hauna. Yaani nguvu tu za mwili zenyewe.
Okay.
Nikaanza kusikia nguvu mbona hamna. Nikaanza kuhisi kama kizunguzungu hivi.
Mhm.
Nikaona hii hali mbona sio ya kawaida. Yule binti ametoka kuoga anakuja kurudi ananikuta mimi nimesweat, yani jasho linanitoka.
Eh.
Akahisi huyu atakuwa anaumwa. Akaniambia bana, wewe nenda nyumbani. Kila siku wewe issue zako zinakuwa zinafeli kila siku.
Mm.
Wewe nenda nyumbani kapumzike. Basi tukawa tumeagana hivyo. Hela ya chumba ikawa imeenda hivyo. Kaiacha hiyo. Yule binti akawa ameenda kwao na mimi nikatoka pale nikachukua pikipiki mpaka kwangu. Fika kwangu nikaingia ndani nikajifungia. Sasa ile nimeingia sinaishi peke yangu muda huo.
Ndio.
Akanitokea yule
Mzee yupi?
mzee wa kule Iringa.
Okay. Mm.
Akanitokea. Akaniambia juhudi zako zote unazozifanya, sisi tunakuona unavyoteseka. Tunakuona tu unavyohangaika.
Mm.
Cha kufanya wewe ungetulia mpaka sisi tukaamua nini tufanye juu yako, kwa sababu unavyotangatanga tunakuona. Na yule mganga wako ambaye amekupa hizo dawa
Mm. Mm.
tayari nimeshamuua. Nikamuuliza, umemuua mganga yupi? Sasa mimi nikawa najikataa najiulizisha ili kusudi asigundue kama mimi naenda kwa waganga wengine.
Mm. Sawa.
Kumbe yeye anajua.
Mhm.
Ulikwenda kwa mganga mama fulani fulani, akanitajia na jina yule bibi wakati mimi nilikuwa simjui.
Mm. Okay.
Amekupatia dawa.
Mm.
Ile dawa ingeweza kidogo kukusaidia, ila haiwezi kukusaidia ile dawa kwa sababu yeye tumeshamuua.
Mm.
Nikamuuliza, mmemuua? Eh. Nikamwambia kwa kumbe yeye angekuwa hai mimi hili swala lingekuwa limeshaisha. Akanambia ndio, lingekuwa limesha kuisha tayari.
Mhm.
Yule mzee akawa ameondoka. Akaniacha nina maswali sasa pale.
Mm.
Najiuliza maswali. Si. Kesho yake asubuhi palivyokucha, ikabidi nitoke sasa pale.
Mm.
Nikaanza kuona hapa kukaa tu hivi kidogo inaweza kaja kuwa shida baadaye.
Eh.
Nikatoka pale asubuhi nikaenda mpaka stendi, nikapanda gari moja kwa moja mpaka Musoma.
Mm.
Wakati niko njiani nikampigia simu yule jamaa ananipokea kule.
Mhm.
Kaambia mimi nakuja huko, niandalie ng'ombe.
Eh.
Nakuja kwa ajili ya kuchukua, niende tena mara ya tatu Dar es Salaam nipeleke ng'ombe.
Mm.
Nikija kurudi nipumzike tena, maana kuna mambo nafuatilia. Yule jamaa akawa ameniandalia ng'ombe.
Mm.
Kanikusanyia ng'ombe wengi. Fika pale nikachukua ile gari kama kawaida yangu, nikapakia mzigo wa ng'ombe ule moja kwa moja mpaka Dar es Salaam.
Eh.
Nifika Dar, wale ng'ombe nikawafikisha sokoni wakanunuliwa.
Ndio.
Nikachukua pesa zangu nikapeleka benki kama kawaida. Nikachukua chumba nikalala.
Eh.
Asubuhi yake nikaamka stendi, nikachukua gari moja kwa moja sasa kunirudisha Shinyanga.
Sawa.
Sasa wakati niko njiani,
Mm.
kuna mzee mmoja, ni baba wa makamo tu, nilikuwa nimekaa naye kwenye gari.
Mhm. Sawa.
Niko nimekaa na mawazo, nawaza sana. Sasa yule baba akaniambia, wewe unaonekana una mawazo, alafu kitu unachokiwaza ni kitu ambacho unakijua.
Mm.
Nikamwambia wewe umejuaje? Akaniambia mimi kidogo ni mtu wa vijijini vijijini. Kuna namna mtu nikimuona naweza nikaa naelewa, kwa sababu mimi baba yangu ni mganga.
Mm.
Nikamwambia baba yako ni mganga? Akaniambia eh. Yuko wapi?
Mhm. Mm.
Akaniambia ngoja kwanza, wewe unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea Shinyanga. Akaniambia mimi mwenyewe naelekea Shinyanga lakini naenda Kishapu.
Mm.
Nikamwambia Kishapu ina maana kwamba ndo kwenu? Akaniambia ndio, Kishapu ndo kwetu na mzee wangu yuko huko.
Mhm.
Basi tukawa tumebadilishana namba sasa.
Sawa.
Mimi nikaa nimefika pale Shinyanga siku hiyo, nikateremka nikaenda nyumbani kwangu usiku.
Mm.
Nikaenda kupumzika. Asubuhi yake kumekucha nikamtafuta kwenye simu. Akawa amepokea simu, nikamwambia naomba nije Kishapu
Mm.
leo leo nionane na mzee wako. Akaniambia njoo, haina shida, mimi nitakupokea. Ukifika sehemu fulani daraja linaitwa Munze, wewe niambie. Na kweli toka pale nikakodi bodaboda moja kwa moja mpaka Kishapu.
Mhm.
Tukafika kwenye hilo daraja alilonielekeza,
Mm.
hilo daraja la Munze. Kaa nimeteremka, nikampigia simu, kawa amekuja kunipokea pale.
Ndio.
Kanipeleka mpaka kwa mzee wake. Fika pale yule mzee nilimuelezea kila kitu.
Mm.
Kila kitu yeye nilimwambia.
Sawa.
Nilimwambia bana mzee, mimi maisha yangu ni haya, ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nilienda kuchukua mali kwa mganga sehemu fulani.
Mm.
Yule mzee nikawa nimemwambia kila kitu ili kusudi sasa apate njia ya kunisaidia.
Ah.
Asije akaanza kuhangaika bado shida hajaijua ilianzia wapi.
Sawa.
Yule mzee akaniambia mimi naweza kukusaidia, mbona?
Mm.
Hilo tatizo ni la kawaida. Lakini Inahitajika unilipe.
Mhm.
Kaambia sawa, mimi nakulipa, sikukopi, mimi nakulipa cash. Yule mzee akawa amekubali bwana.
Mm.
Nikaa pale nyumbani kwake. Kwa hiyo usiku tumekaa pale usiku, akawa ananiuliza maswali sasa maisha yangu jinsi yalivyo, nikamuelezea bana, mimi mke wangu tushagombana, nimempa talaka, ameondoka.
Sawa. Ndio.
Akaniambia wewe usijali, mke wako atarudi, yani kila kitu kitakaa sawa. Basi yule mzee akawa amenipatia madawa pale
Okay.
ya kunywa, akanichemshia madawa pale nikanywa yeye.
Ya kunywa. Mm.
Nikanywa yale madawa kwa ajili ya kurudisha sasa nini? Kurudisha nguvu.
Eh.
Kanywa yale madawa pale, nikanywa. Nilikaa pale kwa mzee siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaniaga.
Mm.
Akaniambia sasa wewe nenda.
Sawa.
Nikaondoka nikiwa nimeshamlipa, nikapanda gari moja kwa moja mpaka sehemu fulani panaitwa Kolandoto. Fika Kolandoto nikachukua pikipiki moja kwa moja mpaka nyumbani.
Okay.
Sasa nimefika pale nikawa nimempigia simu yule binti siku hiyo hiyo.
Mm.
Nikampigia simu yule binti. Kaambia bana, kuna sehemu nilikuwa nimeenda, nilikuwa naomba uje kidogo nisaidie kitu.
Aha.
Yule binti akawa amekuja. Yule binti siri yangu anaijua, lakini
Mm.
hakuwahi kumwambia mtu.
Hakuwahi kumwambia mtu.
Ya, na mpaka washikaji zangu mimi baadhi walikuwa wanajua yule ni mtu wangu, natoka naye kimahusiano.
Sawa. Mm.
Mke wangu nimefukuza, ndo nimevuta yule mwingine. Sasa wao hawajui kwamba tatizo nililonalo mimi ni lipi.
Eh. Okay.
Ehe, baadhi ya washikaji.
Sawa.
Basi ile binti akawa amekuja pale, nikamwambia bana, mimi kama kawaida yangu bana, nimetoka kutumia madawa, nimekaa siku tatu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba bana tutesti, tujaribu tena.
Okay.
Akaniambia sawa.
Mm.
Siku hiyo tena tukajaribu. Hapo nahangaika na nguvu za kiume.
Sawa.
Sasa hapo nikifikiria upande wa pili tena, tamaa hizi, tamaa ni mbaya. Hivi kweli tamaa ya pesa nyingi ndio inanifanya nateseka hivi?
Mm.
Lakini nikienda kwenye swala zima la kutumia pesa, na enjoy sana kutumia ile hela.
Mm.
Ila ikifika swala sasa la kutamani kutoka na mwanamke,
Eh.
nachukia ile hali niliyokuwa nayo.
Sawa.
Naichukia.
Okay.
Basi kumule ndani tukawa sasa tunajaribu, mwanamke kahangaika, kanishika huku, kashika kule, kashika kule, kashika kule, wapi?
Mm.
Kashika kule, shika kule, hakuna chochote kile.
Hamna kitu.
Hakuna kitu.
Mm.
Yule binti akasema bana wewe bana wewe unatapeliwa tu. Bado hujapata mganga mzuri wa kukutibu. Cha kufanya mimi acha niondoke. Yule binti akawa ameondoka.
Eh.
Sasa nikaona na yeye ameondoka hivi, sasa mbona kama amesusa.
Aha.
Sasa na huyo akinisusa jamani, si ni aibu?
Ndio.
Tutaenda kutangazwa.
Mm.
Basi palipokucha asubuhi yake sasa,
Eh.
kwa nimelala pale,
Mhm.
nikasikia kama sauti za watu wanazungumza, sauti tofauti tofauti, niko mule ndani.
Sawa.
Yaani yale mawenge mawenge yale ya kichawi, mchawi anapotaka kuja kuna kuaga na mavitu fulani hivi anakuletea kama mawenge ya kukuchanganya akili.
Eh. Okay.
Ile nimefungua sasa mlango, natoka sebleni niangalie ni kitu gani, namkuta yule mzee kasimama na fimbo lake, amejifunika shuka lake jeusi, macho yake mekundu vile vile, design kwamba amekasirika.
Mm. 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 Okay.
Ananiambia, wewe
Mm.
sasa hivi ukijaribu tena hiki unachokifanya tutakuua wewe.
Mm.
Nikamwambia mzee wangu naombeni muwe nikamwambia naombeni muwe hata na huruma basi na nyinyi.
Kwa kupiga mkwara.
Lakini wewe mzee si ni binadamu wewe? Akaniambia mimi ni nusu binadamu na ni nusu mfu. Mfu kwa maana kwamba yeye anaishi kuzimu.
Okay.
Aha. Ai, nikamwambia mzee wangu naombeni muwe na huruma, naombeni mnionee huruma. Naaibika mimi jamani, mwanaume naadhirika. Yule mzee akaniambia haiwezekani, hayo ni machaguo yako wewe mwenyewe, ulichagua kutoka moyoni mwako.
Sawa.
Akaniambia yule mganga wako aliyekupa hiyo dawa uliyotumia, umekaa kwake siku tatu na sisi tulikuwa pale, Tumeona ujinga wenu wote mliokuwa mnaufanya.
Mm.
Sasa hauwezi kufanikiwa. Kufanikiwa ndo haiwezekani. Siku unaondoka tu wewe, yule mganga wako tulimuua pale pale.
Mm.
Huyo ni mganga wa pili kauawa kwa sababu yangu.
Ah, kwa hiyo wanakufuatilia.
Wananifuatilia. Sasa nikawaza, sasa nimeanza tena kuleta nuksi, naanza watu wanaanza kufa kwa sababu yangu.
Mm.
Hiki ni nini hiki?
Mhm. Okay.
Basi yule mzee akawa ameondoka. Nimekaa pale sasa, nikafikiria nafanya nini sasa, kama waganga natapeliwa. Haya, waganga wengine ndio hivyo wanauawa, wakijaribu kunitibu mimi wanakufa.
Eh.
Hapa nifanye nini?
Aha.
Basi sasa kuna siku nikawa ninasikiliza, ilikuwa ni redio.
Mm.
Nasikiliza redio.
Radio.
Niko ndani nimewasha sabufa.
Sawa.
Nimekaa na mawazo mengi sana. Nasikiliza redio. Nikasikia tangazo la mganga wa tiba asili.
Sawa.
Huyo mganga alikuwa maeneo ya pale pale Shinyanga.
Okay.
Kuna sehemu anapaita Mauwaza.
Sawa.
Walikuwa wanamtangaza. Akataja namba zake za simu, nikawa nimechukua zile namba. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anajitangaza yule mganga kwenye redio, niliona ni mganga fulani ambaye ni mkali sana, kwamba ana uwezo wa kunisaidia, pengine akawazuia na wale wasimfanye lolote.
Mm. Sawa.
Nikawa nimechukua ile namba, nikawa nimemtafuta yule mzee.
Mm.
Nikawa nimeongea naye, akanielekeza njoo Mauwaza.
Okay.
Sasa mimi nikawa ni mtu ni kuwaza waganga kila siku yani. Kilala nikiamka nawaza ni jinsi gani natibiwa.
Eh.
Kaamka ya asubuhi, nikajiandaa haraka haraka mpaka Mauwaza. Fika Mauwaza, yule mzee akanipokea vizuri.
Mm.
Fika pale akawa amepiga ramli, akanielezea tatizo, bana wewe una tatizo. Ila yeye sasa hakuninyanyambulia kwamba ile tatizo limetokana na nini.
Sawa.
Akaniambia tu wewe una tatizo la upungufu wa nguvu. Nguvu zako hazipo, kuna mtu kakuchezea. Kwa hiyo inabidi tufanye dawa hapa ili kusudi wewe nguvu zako zirudi.
Okay.
Nikamwambia sawa, haina shida mzee wangu. Akawa amenitengenezea dawa pale.
Eh.
Tengeneza dawa akanipatia, akaniambia hii dawa sasa utaenda kunywa, hii nyingine utapaka.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Nikawa nimechukua ile dawa, nimeondoka nayo mpaka kwangu. Kufika nikanywa kama alivyonielekeza, nyingine nikapaka
Mm.
mahali pake. Nikawa nimetoka sasa, siku hiyo nimempigia simu yule binti, simu yangu hashiki.
Eh. Okay.
Nikawa nimetoka pale, nikaenda baa. Fika baa nikaagiza vinywaji, nikanywa, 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 wakati huo na winda. Nikanywa vinywaji. Mhudumu mmoja akawa amejichanganya, akajilengesha lengesha, nikamwambia dada bana, njoo tuzungumze.
Ndio.
Mimi bana nimekuelewa bana, mimi nilikuwa nahitaji kampani yako usiku wa leo. Yule binti akawa amekubali, akaniambia ngoja nimalize kazi nitakuona.
Mm.
Nikamuelekeza bana, utakuja chumba namba fulani. Nikubali. Kweli nikawa nimeenda nimetangulia mimi. Ilipofika muda wa kufunga kazi, ile binti kawa amekuja. Amekuja yule binti, tukawa tumekaa muda mrefu tunapiga story.
Eh.
Piga story, tunapiga story. Wakati sasa mimi huku niko najiuliza kwamba leo inakuwaje?
Sawa.
Itaeleweka au ndo yale yale? Nimekaa pale. Yule binti sasa ndo muda ukafika sasa akaanza kunishika sasa, kunichezea, kunitomasa, kanitomasa, kanishika, kanipapasa we, kanipapasa we, kanipapasa we, wapi?
Mm.
Yaani hivi hata kucheza hakuna kitu.
Mm.
Yaani hata kutikisika hapatikisiki. Nikasema kweli mimi ndo nimekwisha.
Mhm.
Haina haja tena kuteseka na waganga.
Mm.
Mimi nikawa nimeondoka, yule binti nikawa nimemwacha mule. Nikatoka, nikavunga, nimekasirika, nimevurugwa na kitu fulani.
Mm.
Nikatoka kama vile na hasira. Toka moja kwa moja mpaka nyumbani.
Mm.
Nikafika nimesha kunywa pombe, nikafika nikalala.
Mhm.
Nimelala sasa usiku.
Eh.
Si nimekunywa pombe.
Ndio.
Usiku kwenye ndoto Nikawaona wale Waarabu watatu.
Waarabu. Sawa.
Wale walionipa mimi mali.
Okay.
Nikawaona wale Waarabu watatu. Wananiambia, wewe kuwa makini sana. Usipokuwa makini tutakunyang'anya mali, nguvu hatutakurudishia na tutakuua. Baadaye nikaja nikashtuka. Ile nimeshtuka kwenye ndoto. Ilikuwa ni alfajiri, asubuhi nasikia jogoo anawika. Nikasema sasa hapa cha kufanya hawa watu inabidi tu nipange safari nirudi tena.
Okay.
Kwa sababu hivi vitisho wanavyonipa siwe, inabidi niwarudie. Kabla sijawarudia sasa,